Uwezo wangu ni mdogo sana, siwezi kuyazungumza hayo mambo ambayo yana authority, yaani mambo yenye mamlaka. Kichwa changu hakiwezi kuweka vitu vingi sana, naweka vitu vichache ambavyo vina umuhimu mkubwa baadaye kwenye maisha yangu. Ninapotambua umuhimu wa kila nafasi ninayoipata, ndipo ninapotambua namna ya kushoot, namna ya kutarget lengo langu ninalolifuata. Anayefuatisha nyayo zangu simpi mambo magumu sana, nampa njia nyepesi za kupita, lakini ambazo zina misimamo mikali. Atambue kuwa kila anayepita katika haya maisha anapita katika njia ambayo haijui. Akishafika ndipo anatengeneza kurasa ambazo zinaeleza maisha ya kile alichokipitia. Usikate tamaa. Kama kuna mtu unamfuata na unaamini kuwa atakusaidia katika yale unayoyaendea, wewe endelea kumfanya kama role model wako, ila nikwambie tu, siku atakapoanguka isiwe ndo siku ya wewe pia kuanguka. Akianguka wewe ichukue kama nafasi ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, yapiganie kwa ushindi na hakikisha hautateleza kama yeye. Ikiwa utateleza kama yeye, basi hakikisha unasimama, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Anayesimama wakati ameteleza huwa anaamka na nguvu mpya, nguvu ambayo inamwezesha kuona mbele. Akitazama mambo yaliyopitia nyuma, yanampa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Asante sana, najua umenielewa.